Nimekuja hapa na mgeni kama unavyotuona. Huyu hapa ndo shemeji yako.
Shem, karibu nyumbani.
Asante sana.
Karibu nyumbani.
Asante za hapa, mko wazima?
Nzuri tu. Wazima kabisa wa afya.
Sawa.
Ndivyo mdogo wangu, karibu.
Asante dada.
Haya, karibu. Sijui shemeji yangu wewe mwenyeji wa sehemu gani?
Shemeji, mimi ni mwenyeji wa Kirumba.
Sanini wananiita G-Master. Kwa penzi lako mimi sina hali, mawazo yangu mimi yapo juu yako mimi, na siwezi hata kwenda mbali, hisia zangu mimi zipo juu yako baby. Hey, nishakupenda moyo wangu kwako baby, ikikupendeza wewe.
Mambo kipenzi. Pole ya mazoezi.
Hivi mwanangu, kwani una wazimu au?
Kwani kosa langu ni lipi?
Nani kipenzi chako?
Si wewe?
Hivi kwani una wazimu au? Unajua mimi nashindaga hata kukuelewa vizuri wewe. Yaani kila muda tu unanifuatilia mimi, unanifuatilia mimi hata kama nipo mazoezini. Oh, sikiliza. Oh mwanangu, mimi akili sina. Yaani najielewa kabisa akili sina mimi, afu dakika za mwisho nakuja unaletea pigo zako. Oh.
Nyama kabisa yani huko iko safi sana. Haina shida. Ah, maskini.
Kwani unakuwa kuna shida gani?
Wewe usinishike. Yaani usipende kulazimisha mahusiano. Yaani usipende kuforce mapenzi. Oh, mimi sina pa kukupeleka. Alafu isitoshe mimi muuni. Oh, mapenzi na mimi wapi na wapi? Tulia kabisa, kaosha. Oh, mimi nakwambia tu ukweli. Shauri yako.
Vipi mwanangu? Unakuja tu kwenye maskani ya watu, hausalimii hata watu, wewe mselanya. Mwanangu wewe unazingua. Yaani wewe, wewe unazingua.
Sikia, sikia bro. Unaongea sana. Shida unaongea sana. Zai. Ndo safari yako hii.
Ndio.
Na huyu ni nani?
Ndio kama unavyoona. Ndio.
Unajua siku ya leo nimeichagua special kwa ajili yetu mpenzi. Nataka nikwambie machache. Ni surprise ndogo, sina pesa, sina mali. Lakini nafikiri ningekuwa na uwezo ningekupa vitu vingi. Hey, oh, ati leo mi nataka niseme nawe mpenzi wa kwangu mpenzi, kuhusu mapenzi. Yani leo nataka niseme nawe kuhusu mapenzi. Hivyo unajua? Ah, kwenye moyo wangu umeandika namba moja, hisia zangu we nahodha we dereva, na mapenzi yangu kwenye kiza we mwangaza wa ubani wangu. Ya laiti kama Mungu angenipa uwezo nikukabidhi dunia, isingebakiza chochote. Na laiti kama Mungu angenipa uwezo nikupe vyote, ningekugea.
Oya wewe. Oh, huyu ni nani kwanza? Huyu ni nani? Afu huyu ni nani kwanza? Niambie huyu ni nani? Maana mimi mnanichanganya, ujue mnanichanganya. Oh, mnanichanganya. Huyu ni nani mwanangu?
Unajikuna sana, mwisho utajiumiza. Ila kifupi ni kwamba hapo ulipo umekaa na mke wa mtu.
Kwa kumbe wewe ndio huwa unamtuma aje anisumbue, si ndio?
Cha kwanza nashangaa sana Zai. Hivi katika harakati zako zote hizi siku mbili tatu, kumbe upo kwa huyu tena.
Oh, kuwa na heshima. Ukiingia kwa watu sije katuna tumetulia tu mwanangu kachukulia kwamba labda unatuweza. Oh, hii kampani yangu mwanangu, yani mimi hapa ndo homeboy nitakuumiza.
Usiongee sana. Nimekukataza kuongea sana. Hapo ulipo umekaa na mali yangu. Alafu nashangaa tena unataka kuanza kunipigia kelele.
Kwa mwanangu wewe unataka kuleta dharau sio?
Hizi nadhani zinatumika buchani. Ungerudisha ilipokuwa. Sidhani kama kuna kazi ya hii sasa hivi.
Unajua wewe mwanangu, mimi nimekuangalia tu. Oh, sikiliza, huyu mshamba mwenzako amekuja hapa ananiambia ananitaka. Oh, sikiliza, mimi sifagilii mapenzi.
Kutupa usikate tamaa, ninapambana kutunze mwana, mapenzi yako yananichanganya, sitamani hata siku kaondoka. Walimwengu wamejaa na chuki mbaya, wanatamani tuachane mwaya. Usikate tamaa, hata leo kikosa, naamini kesho tutalipata. Oh, riziki anatoa ni Mungu tunajua, usikate tamaa, kesho tutapata. Utadrive, oya, utabadili mawigi, utadrive mupenzi na utabadili mawigi. Unajua sweetheart, kuna muda natamani nikupe vitu vizuri, lakini uwezo sina, ila na imani utanivumilia. Basi sikiliza hii hapa special kwa ajili yako mrembo. Ah, oh. Ah. Wasikudanganye kwamba nitasepa, shaweka ukomo kwa kushika nukta, mapenzi yako ndo mwisho shafika, moyo wangu ndo napata tiba, msongo wa mawazo na utovu shida, mimi moyo wangu hapo natulizana, sina pa kwenda shaka katulia, We nishike kokote unakotaka.
Oa, tulia.
Najisikiaje nikuachie wewe mwanamke?
Uniachie nimpeleke wapi?
Uishi naye.
Nitakuumiza wewe, nitakuumiza. Usiniguse. Wasikiliza nikwambie sawa. Huyu ni nani yako?
Nadhani narudia tena kwa mara nyingine. Hapo ulipo umekaa na mke wangu.
Ah, yani umeoa. Sasa mbona mwanangu huyu ulienda ukatoa mahali, ulienda ukajitambulisha kabisa ukweni, au ulipewa tu njiani?
Brother, unanitusi.
Ah, mimi nashindwa kuelewa kwa sababu kama mke wako kweli anakujaje kwa mimi muuni?
Ila umeamua kunitusi, si ndio nakuuliza?
Oa, tulia.
Yaani unichukulie mke alafu bado tena matusi ujibu. Si ndio?
Oe, oe, kolo, mimi sijachukua mke wako sawa? Huyu amenikuta tu jimu hapa, anataka sijui aongee na mimi, ananiambia ananipenda.
Huyu nani yako?
Mimi nimwambia simpendi. Oh, sikiliza. Ongea na mume wako huyu, sijui ndo mume wako. Mimi sitaki mazoea. Alafu kuniharibia mudi, mimi nipo kwenye vitu vyangu. Hebu mngeniacha. Niwashauri kitu. Yaani kama nyewe mnashindwa kuyajenga kwenye familia yenu ndani, msifanye mimi nikawanufaisha watu hapa nikawafundisha adabu. Kaa na mke wako chini myajenge. Afu kumbe mke wa mtu unakuja unaanza kuniganda, si ndio? Unataka mimi wanichome, unataka waniue, nitakuumiza. Tulia na mmeo.
Sikia brother.
Oh.
Mimi naweza nikaenda nikuachie huyu mwanamke, ishi naye basi. Zai.
Ah. Oh, eti anazila. Mmeo anazila, anasusa. Oya, blaza una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Nadhani ananiuliza swali la kitoto sana. Inawezekana miaka yangu sijui, lakini nakumbuka Krismasi tu ambazo nimesherehekea ni ngapi. Labda uniulize hizo.
Ah, wasikiliza, mimi sijamtumia. Wewe usio na wasiwasi. Mimi huyo sijafanya naye chochote. Yaani hajanigusa hata kunigusa huyo. Anajileta tu basi namwangalia. Hajawahi kufanya chochote, ananiambia ananipenda. Nimwambia hivi, mimi simtaki. Sasa nashangaa leo unaniambia huyu mke wako ndo nawashauri. Kama kuna vitu mmekosana, msameane. Oya, sogea hapo. Nyanyuka, sogea hapo.
Baridi.
Amsameane kwanza mbele yangu, yaani nione mmesameana.
Mimi nadhani nimeshasamehe.
Oya we, oya, oya. Oya kidemjao wewe.
Mimi ni mtoto wa kiume.
Umemsamehe huyu? Nakuuliza swali, umemsamehe?
Ndio, nimemsamehe.
Wewe umemsamehe mke wako?
Tangulia twende.
Nakuuliza swali, umemsamehe?
Oya, mambo yameshaisha mwanangu.
Aya, nendeni mkatafute watoto. Toka.
Leo ninataka nikupe taarifa nzuri kabisa. Leo nataka nikuweke wazi kwamba Bugaga Electronics vunja bei, yani hawa wamekuja kuvunja vunja bei. Wanapatikana kule Kanyenze. Anauza vitu mbalimbali vinavyotumia umeme kama vile TV, sabufa, sola, beti za sola, lakini pia anauza ita za kuchemshia maji, blender, pressure cooker, dishi za aina zote. Anauza balbu za aina zote, anauza redio kubwa na ndogo, lakini pia anauza pasi za umeme, anauza tochi za aina zote, anauza nyaya za aina zote, chaja za aina zote, anauza flash, card reader, memory card, tena original kabisa, beti za simu za aina zote, anauza earphone, feni za aina zote. Njoo ujipatie hapa simu za aina zote, yani zile smart na zile za button zinapatikana hapa. Mazuria yani magodoro, neti, viti vya meza, vyote hivyo vinapatikana ndani ya Bugaga. Hakuna kama yeye. Karibuni sana tuwahudumie.
Ah, ndugu zangu, niwaambieni tu ukweli. Yaani Bugaga anatoa huduma zilizo bora. Ah, usiibiwe huko mtaani, usiibiwe. Yaani kuna skrini bora, kuna vifaa vingine bora kabisa.
Fika tu Bugaga, sio mbali. Kayenze tu hapo, Kayenze tu. Ukiona kwamba hupajui Kayenze, kuna namba zinapita hapo chini, zinapita hapo chini. Piga muda wote. Ukiwa hauna salio, tuma SMS, waambie mimi ni mteja au bibi, wanakupigia muda wote. Mimi nimepata TV langu, naenda kujilamba.